Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna mada imeweza kuibuka bwana, kwamba bwana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz vipi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wataendelea kuwa wote au la, kwa sababu ya yale matukio ambayo Zuchu kayafanya, akaweza kuachieve picha zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Ukienda huko utakuta hakuna post yoyote ambayo iko pale, lakini pia kwenye DP yake ameweza kutoa ile picha ya kwenye profile, ameweka weupe, picha fulani cheupe tu, naona bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa huyu mwanamke yuko serious kiasi gani na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, anauheshimu kiasi gani na ameamua kabisa kuwa bwana, hebu ngoja sasa nifanye toba kwa umakini zaidi, niachane na hizi mambo za mitandao, japo kabakiza sehemu moja Snapchat. Penyewe huko ana posti hivi vitu vyake ambavyo anakuwa anavifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, picha, videos ambazo zinamuonesha akiwa amejistiri safi, na nimetoka kuletea pia tukaweza kuona watu ambavyo wanamsifia, watu ambavyo wanampongeza kuwa amefanya jambo la maana kwelikweli kuachana na mitandao, na sasa hivi amebakiza sehemu moja tu Snapchat, ambako hakunaga pia mambo mengi, unajua zile. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanajiuliza zaidi na mimi nikasema si mbaya, hebu acha ni share na wana 2gether hapa tuweze bwana kuliangalia hili. Mange Kimambi alisema ilikuwa ni taarifa ambayo nadhani zimepita pita kama siku fulani, kama wiki mbili. Aliweza kuzungumza Mange Kimambi kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamefunga ndoa Zanzibar. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamefunga ndoa Zanzibar. Na yes, nimekumbuka ilikuwa ni baada ya ile show yake ambayo ilimletea kidogo matatizo, akaweza kufungiwa na nini kwa sababu ya kile kibwagizo ambacho alikitumia kule Zanzibar kwenye ile show yake ya Full Moon Party. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema Zuchu kaolewa Zanzibar, na akawa anasema oh bwana, kama kweli Diamond Platnumz kaishia hapa, yani kaamua kumuoa Zuchu, kaamua kumuoa Zuchu, bora angenioa mimi. Mange Kimambi anasema Zuchu hana muonekano, Zuchu hana sifa zozote za kuwa na Diamond Platnumz. Anasema uchawi upo. So Mange Kimambi akawa anaamini kuwa Zuchu katumia uchawi kuolewa na Diamond Platnumz. So binafsi nikawa nawaza sasa kwamba je, ni kweli au si kweli, kwa sababu sasa hivi tunaona jinsi ambavyo wawili hawa wamekaa kimya kabisa, matukio ya hapa na pale hayapo, na Zuchu ameweza kuposti video akiwa nyumbani kwao. Unaona bwana, nyumbani kwao, na maana yake ni kwamba hayupo tena mazingira ambayo Diamond Platnumz yupo. Kwa hiyo inawezekana kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukiongea kikawa hakina ukweli, kwa sababu laiti kama wangelikuwa wameoana basi tungewaona wakiwa pamoja kwenye matukio mbalimbali, wakiwa pamoja kama ambavyo tu ilikuwa kawaida yao, lakini imekuwa ni tofauti. Zuchu ameonekana yupo mazingira yake, Diamond Platnumz pia ameonekana yupo mazingira yake. Diamond yeye bado Diamond Platnumz hatoki kwenye mitandao ya kijamii. Bado yupo, wanasema yupo sana. Lakini sema ndo hivyo, anakuwa ana posti vitu hasa vya kimungumungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yale matukio ya hovyo hovyo nadhani ameahirisha. Kama kuna hii pia video hapa nadhani nitakuwekea, kuna video hapa ambayo anaonekana akiwa anajiandaa kufuturu hapa. Chakula kipo tayari kwa ajili ya kufuturu, au sio? Kwa nitakuwekea pia video, lakini pia nitakupitisha kwa watu Tuweze kuona wanasema nini, wanasema nini kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na Zuchu kubadilika, kujistiri sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli matendo pamoja na muonekano wake umebadilika sana. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo anauheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Japo wanasema sio kwamba inatakiwa ujistiri mwezi huu tu, fanya yaliyo mema mwezi huu tu, ni kila siku ya Mungu inatakiwa mtu uishi hivyo, uishi kwa wema, uishi katika njia zimpendezazo Mwenyezi Mungu. Lakini kama ukiishi katika njia ambazo si rafiki kwa Mwenyezi Mungu, basi hata kama utautii huu mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu baada ya pale utaendelea na mambo yako ya dhambi, maanake unakuwa umeshinda tu njaa. Kuna kitu ambacho utakuwa umefanya, au sio? Ya, kuna kitu ambacho utakuwa umefanya. Jamani, hii Ramadhani tutaona mengi mno. Hii Ramadhani tutaona mengi mno. Huyu akaja akasema kwamba funga macho uone machache. Akasema pia kwamba mnaona hii dini ya kuchezea sana. Anasema kwamba uvae vichupi leo unavaa hivi. Anasema kwamba baada ya Ramadhani mnarudi kwenye vichupi. Akaja akasema kwa unataka avae stara akienda kwenye shows na majukwaa ama nyie vipi? Akaja akasema pia kwamba yeye ndo anafanya niwe hapa Insta. Anasema kwamba akipotea tu, anasema kwamba na mimi napotea. Kwa sababu kwamba hatutaki dhambi, tumefunga jamani, inatubidi tuseme kapendeza. Pia akasema pia kwamba ndio wanapendeza sana, lakini mwezi ukiisha basi. Kwa sababu kwamba mnataka vae stara hadi kwa majukwaa jamani, tena ndo anasema kwamba ndo mrukeruke. Akaja sasa kwamba mashallah Queen afadhali nimemuona. Kwa sababu kwamba Zuchu wa Ramadhani ana ziwa kubwa, anasema kwamba iishe sasa, kwamba Zuchu wa Ramadhani ana ziwa kubwa, iishe sasa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.